Ya Gamondi na Davis ni nani bora kwenye mbinu? Bado siwezi kung'amua kwa sababu hawa bado naamini kwa hawajakutana kwenye mechi yoyote ya kwenye pitch. Kwa hiyo siwezi kusema nani na nani anaweza kawa bora zaidi, lakini kwa huyu ambaye nimemuona mimi Gamondi ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa kocha wangu naye ang'amue jinsi gani akwenda kumwataki ili na sisi tuweze kuwa na furaha mjini. Tunasononeka kwa muda kupigwa mara mbili kwenye pre-season moja kwenye msimu mmoja imetunyong'onyesha. Kwa hiyo tunahitaji na sisi turudishe furaha. Naam.
Kwa hiyo mnamwamini na mna matumaini makubwa sana kwa Fadlu Davids.
Wewe pira la jana umeliona? Watu walikuwa wanateleza. Na uzuri wa kitu ambacho Simba walikuwa hawana, wanapokuwa hawana mpira walikuwa wapo slow, lakini ukiangalia jana Simba inapopoteza mpira fast wanaenda kunyang'anya mpinzani, wana block line zile. Kwa hiyo nafasi nyingi wanakuwa wanaziziba kwa mpinzani, anakuwa hayupo comfortable. Muda huo huo Simba wanajaribu kupress. Tumeona vijana kweli wale ni miaka 18, miaka 17. Simba hawajasajili wazee, ni vijana wadogo. Mimi naamini tukiwa tuna muda wa kuwapa wale vijana tutaendelea kuifaidi Simba zaidi ya miaka 4 hadi 5 ikitupa vikombe. Lakini naamini baadhi ya mashabiki wa Simba tusiwape pressure wachezaji, tuendelee kuwapa subira kwa sababu sisi tupo kwenye transition. Yanga wao wanaitafuta kutengeneza consistency ile walioishia mwaka jana, wanahitaji kuendeleza msimu huu. Tuwaache Yanga msimu huu. Ila kwenye upinzani mimi naamini hatuwezi kuacha. Acha tuoneshe kile ambacho tunacho. Tuangalie, iache mvua inyeshe, tuangalie panapovuja. Naamini kabisa vijana wangu ni wapambanaji, wana age nzuri, umri wao bado unaruhusu kupambana. Naamini kabisa mimi kwangu Simba siipi pressure. Ikitokea wamekuwa mabingwa wa NBC, kwangu mimi itakuwa kama bonus. Lakini 24 25 sitegemei kama Simba atakuwa bingwa.
Unakubaliana na kauli ambayo inasema kwamba vijana wenu si kwa msimu huu ila ni kwa miaka 3 ijayo?
Of course tunaambiwa kwamba Simba wanaenda kutengeneza project mpya. Unapoenda kutengeneza ujenzi, usitegemee ujenzi wa haraka. Tutengeneze msingi mzuri wa vijana, ile project wajue kabisa kwamba tunaenda hii tuenda nao zaidi ya miaka 5. Kwa age ambao wako nao wachezaji, kuna miaka 19, 20, 23, 24, si ndivyo? Kwa hiyo wana energy nzuri ya kupambana miaka 5 kutupa ubora, performance nzuri na kutuletea vikombe vingi ndani ya klabu ya Simba. Kwa huu ni muda sasa hivi mashabiki na wapenzi wa Simba tuendelee kuvumilia. Yapo tumeshangilia jana vizuri, lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Tukipigwa hata tarehe 8, tuendelee kuwavumilia hawa vijana kwa sababu tunaenda kwenye transition, tupo kwenye project mpya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukiendelea kuwafariji na kuwa motivate watatupa vitu vizuri zaidi.
Gumzo kubwa ni kuhusiana na mastrika wenu wawili kuelekea kwenu na kwa mpinzani. Jana striker wenu ameweza kukosa penalty, lakini huyu wa leo kaweza kupata. Ukiangalia huu muonekano wa hawa mastrika wawili, kwako wewe unakupa muono gani?
Huwezi kumjaji mchezaji kwenye swala la penalti. Stephen Mukwala amepiga penalti nzuri tu. Na ukiangalia jinsi ambavyo maudhui aliyopiga ile penalti, alikuwa tayari kashampoteza golikipa. Ila nyuzi tu ndo zilikuwa kidogo, mahesabu yake yalikuwa yamepungua. Yote kwa yote huwezi kwenda kumjaji mchezaji kwenye swala la penalti. Hata wachezaji wakubwa wanakosa penalti. Aziz Ki tumemuona juzi kwenye mechi ya CRB amekosa penalti kwenye wakati mzuri, moment nzuri ya kwenda kufanya maamuzi. Yote kwa yote huwezi kwenda kumlaumu mchezaji ndani ya kwenye mapigo ya penalti. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la penalti ni swala zuri, kuna kupata na kukosa, japo ina asilimia 99. Kwa hiyo mimi naamini upande wa mchezaji wangu Stephen Mukwala ni mchezaji mzuri, aendelee kujiamini. Makocha waendelee kumtengeneza kisaikolojia, ajue yupo kwenye klabu kubwa ambao ni ya 6 katika bara la Afrika, ina mafansi wengi na pia imeshapata tuzo nyingi za kafu, si ndivyo? Kwa hiyo aamini hicho kwamba wanahitaji kupata kile ambacho yeye anacho kutupa na sisi tuendelee kufurahi.
Mudathir anazidi kuwapigia simu,